Sasa hivi anafanana
Ile pale ni damu yangu.
eh.
Damu yangu kabisa, yani ukimwangalia ni mimi tu.
Macho nini, vimidomo, rangi nini eh.
Yani kila kitu yani.
Unafurahi mwenyewe baba wawili.
Ndiyo. Yeah. Mwaliko wenyewe kweli nilipewa kufuatana kiasi cha hela, unaelewa maisha yenyewe, mazingira ndo yamekaa hivyo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikosa kitu na nikiingilio ndo nilikosa mambo kama hayo. Isitoshe tena jana nilibana na mambo mengi sana, mwenyewe anaelewa. Kwa hilo hawezi akanilaumu.
Yaani kiingilio kwa wasanii kwanza ilikuwa ni bei gani?
Ilikuwa ni shilingi 30,000.
Yaani hiyo ndio VIP.
Yeah.
Kwa 30,000 msanii kama wewe mkubwa kweli 30,000. Au ulikuwa na mambo yako au ulikuwa na nia ya kwenda katika sherehe ya Nyago?
Ah, mna wewe mwenyewe sinaelewa mambo ya uzazi na nini, pesa zikawa zimebana yani. Afu mwaliko wenyewe alinipa nyuma. Yeah.
Ya utegemee kwamba Nyago anaweza kufikiria vibaya na unaweza ukapata party ile siku nyingine naye asije kwenye party yako kafanyia kama ulivyomfanyia jana katika uzinduzi wa nyimbo yake.
No. Hawezi akaniwazia vibaya kwa sababu nilimpatia taarifa mapema nikamwambia bwana 1 2 3 nimebanwa na nini, kwa hiyo unielewe nisipofika.
Lakini ile siku alivyokuja kuleta kadi ulimwambia utakuja, si ndio?
Nilimwambia nitakuja maana nilikuwa na matumaini kabisa.
Baada ya jana sasa, baada ya jana kufika ndo mambo yakaingiliana tuseme.
Hamna, mambo yaliingiliana tofauti na jana. Kwa pesa zikawa zimebana kidogo, nikashindwa jinsi gani ya kufanya.
Kwa hiyo ulishindwa kwenda kwa sababu ya pesa, si ndio?
Yeah.
Na yeye anategemea kweli ulishindwa kwenda kwa sababu ya pesa kwa anavyokujua wewe kama Rich Quellow, ukose pesa kwenda katika sherehe yake.
Oh, kweli siwezi nikakosa pesa ya kwenda kwenye sherehe ya Nyago. Lakini shida ziliingiliana, yani mambo ya uzazi na nini, ya vitu kama hivyo.
Okay, poa. Tunaona katika nanili katika sherehe yako na tulitegemea utaperform na mke wako Huba ambaye amejifungua sasa hivi, amekuletea katoto kingine. Na sasa hivi una watoto wangapi kwanza?
Sasa hivi nina watoto wawili.
Wote wa kike.
Hamna, wa kiume na wa kike.
Wa kiume anaitwa nani?
Wa kiume anaitwa Imamsi.
Wa kike.
Wa kike anaitwa Lilian.
Hongera zako mwenyewe. Sasa tunaona katika sherehe mnahisi mlihitajika mperform nyimbo na Huba, si ndio?
Asante. Sijui maana
Yaani sio hujui kwa sababu kuna ngoma kabla ya Huba nahisi alikuwa mjamzito. Nahisi kuna ngoma mlikuwa mnatakiwa mperform katika sherehe ambayo ile siku Huba anatoka hospitali, ile sherehe yake ya uzazi. Na nahisi mlikuwa mnatakiwa kuperform nyimbo, lakini shida ilikuwa ni nini mpaka mkashindwa kuperform pale mbele ya stage?
mema kweli kwa sababu MC ndo alikuwa amesimamia kila kitu pale cha kuperform. Kwa hilo swala la mimi na Huba kuingia kuperform,
Sasa mbona tunaona nani yule mke wa Nyago anaitwa nani vile?
Shani Bebesta.
Yes, kwa sababu tunaona wewe ulipata nguvu ya kupanda stage na Shani, lakini nguvu ya kwenda stage na Huba ukakosa.
Mambo ya Shani sawa. Ilikuwa ni nani, nizamu ya Nyagomeni kuperform. Nyagomeni baada ya hapo akaona no, akamuita Shani uwanjani, akaniita na mimi mwenye sherehe nije ni perform na Shani, tukaanza kuperform Gwagude pale, mambo akaenda vizuri.
Auhisi kama nanili Huba akupenda hiyo performance ambayo ulifanya, na wakati alikuwa anategemea labda wewe kama mume wake ungemuita mkaperform ile nyimbo pale ya cheo.
Oh, yote inawezekana, lakini sio kwamba nilipenda mwenyewe. Ya, ingelikuwa kwamba niliitwa pale uwanjani mambo kama hayo nikaperform yangu hapo ningekuja, lakini ratiba ambayo alikuwa ameshaweka pale ya wasanii kuperform hiyo haikukuwepo kabisa mimi kuperform nayo.
Hata pia kwenye sherehe haukuwa unatulia. Yaani shida ilikuwa kwanza nini kwenye sherehe yako, tuseme kama vile ulikuwa huna mood nzuri katika sherehe, na wakati ile sherehe ilikuwa ni yako na mke wako Huba. Lakini tunaona kabisa ulikuwa hauna mood ya kukaa katika sherehe na ulikuwa hauna furaha. Shida ilikuwa ni nini kwanza?
Furaha nilikuwa nayo dadangu.
Hapana, unatuficha. Yaani tunaona kabisa ulikuwa ni tofauti, yaani kama tunaelewa.
So hivyo unaelewa mtu mambo kama mtu ikiwa ni sherehe yake, kichwa kinakuwa kina mambo mengi. Unavutwa huku, unavutwa huku, unavutwa huku. Unakuwa kama akili imechanganyikiwa yani mambo kama.
Kwa hiyo ukaamua ujipoteze maboya, ukawaacha watu ambao walikuja katika sherehe yako, ukaondoka kabisa mazima, kwa sababu mpaka sherehe inaisha pale hukuonekana. Ulikuwa wapi kwanza?
Nilikuwepo pale pale.
Haukuonekana sana, ulikuwa unatafutwa kwa sababu kuna wasanii wengine mpaka waliondoka pale, sijui Rich, sijui hivi na hivi, tumekuja kwenye sherehe afu hatumuoni. Hauoni kama umeacha lawama nyingi sana kwa wasanii, sio?
Pale nilikaa muda mrefu, sema nilichomoka mida ya saa 11 hivi nilichomoka kwa sababu baada ya kuona mambo kidogo yanabana bana yani nikachomoka kwanza dakika 0 yani.
Okay, poa. Tetesi tunasikia zinakuwa nyingi kuhusiana na swala la Huba. Tunasikia kama ana ratiba ya kurudi kwao, kwa sababu tunasikia baada ya Mwezi kuisha ana ratiba ya kurudi kwao. Wewe kama wewe kuhusiana na hilo jambo unaongelea vipi hapo kwanza?
Amna, hilo alipo kabisa.
Na ndo iko hivyo, tunasikia kwamba anataka kwenda kwao kwa sababu pale yani anaona kama maisha ya pale yani yeye kama yeye hatuyaweza. Yani furaha kwake inakuwa ni kidogo sana. Kulibora alipokuwa anakaa kule kwa bro na huku anaona ni tofauti sana.
Amna, hilo haliwezi likawezekana. Haliwezi likawezekana Huba kwenda.
Kwaona akiani na akiondoka afu unavyotuhakikishia kwamba hawezi kwenda, tuamini vipi kwanza?
Hamtaamini tu.
Yaani tutaamini vipi afu mwisho wa siku unakuja kusikia from nowhere Huba alienda kwao. Unaona kama utajipa aibu mwenyewe.
No, hilo haliwezekani.
Kwa sababu Huba tunaona siku hizi ni mnyonge sana, hana furaha, au yeye na mke mwenzie haziendi kabisa.
Amna, wanasemezana zinaenda vizuri tu. Maisha yanaendelea.
Yes, tukitegemea kuwaita bi mkubwa na bi mdogo upige nao picha inawezekana kwanza?
Ya, yote inawezekana.
Au tukisema siku moja tuje tufanye interview wewe Huba na mke wako mwingine, kwa sababu mke wako mwingine simfahamu jina lake. Inawezekana kufanya interview?
Yote inawezekana.
Yes, na tulisikia tetesi kuhusiana na mtoto. Mtoto, si unajua eh? Ni kweli baba mtoto au ndo zile pale nini eh?
Amna bana, tena haya yalikuwa ni ya zamani.
Yalikuwa ni ya zamani. Okay, poa. Ninaweza kuongea neno gani la mwisho kwa mashabiki zako au kwa watu wanaokufuatilia kazi zako?
Oh, niwaambie tu wawe tayari, siku hizi naingia location. Nafanya video kali kabisa yani. Ya.
Sababu tunaona Rich Quellow yule tuliokuwa tunamtegemea loko yule Rich Quellow wa zamani na sasa ni tofauti, kwa sababu Rich Quellow sasa hivi hatumuelewi na mambo mengi. Sijui familia watu wawili ndio inamchanganya.
Kiukweli ile inawezekana, mambo yalikuwa ni mengi sana lakini sasa hivi kidogo naona amepungua.
Kwa hiyo wahakikishie sasa wajue.
Yaani ndio hivyo, yani siku hizi sio kesho, sio kesho kutwa naingia location. Nafanya video.